Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Leo ningependa tushughulikie ngeli, na ngeli ambayo ningependa kushughulikia itakuwa ni ngeli ya awa. Naam, ngeli ya awa ni ngeli gani? Ngeli ya awa ni ngeli ambayo imejumuisha nomino zinazoainishwa katika ngeli hii. Huchukua kiambishi a katika umoja na wa katika wingi ili kuleta upatanisho wa kisarufi. Kivipi? Nomino hizi ili kupata kujua kwamba nomino hizi ni za aina gani, lazima tuanze kuangalia kwamba majina ambayo yanapatikana katika ngeli hii yana sifa fulani. Baadhi ya sifa ambazo zinazotajwa katika ngeli hii ni kwamba lazima ziwe ni nomino ambazo zina uhai. Nomino ambazo tutaziweka katika ngeli ya awa ni nomino ambazo zina uhai. Pili, sifa ya pili ya nomino katika ngeli ya awa ni kwamba nomino hizi zina damu. Tatu, nomino hizi hufa, na hivyo basi hizi tu ni baadhi ya sifa ambazo zinazofanya kuwa nomino za awa kusema kwamba ni nomino za kipekee na ni zile ambazo zinahusisha viumbe ambavyo vina uhai. Viumbe hivi au viumbe hawa ni kama wanadamu, tuna wanyama, tuna wadudu, tuna samaki, tuna nyuni, ukipenda ndege, halafu tuna viumbe vitakatifu. Kwa mfano hapa tutataja malaika, pengine tutaje pale pia tuongeze tujumuishe Mungu. Naam, nomino katika ngeli ya awa. Tukitaka kujua kwamba nomino fulani inahusishwa ama inapatikana katika ngeli ya awa, tutaijua vipi? Nomino hizi tutazijua kulingana na miundo tofauti tofauti, na miundo hiyo ni kama jinsi ambavyo nilivyoorodhesha pale kwenye ubao. Naam. Ya kwanza, muundo wa kwanza utapata kuona kwamba majina katika ngeli ya awa ina muundo ya mwa, na nyingi ya majina au mengi ya majina katika ngeli hii ya awa utapata kuona kwamba itakuwa inaanza kwa kiambishi m katika umoja na kuchukua kiambishi wa katika wingi. Kwa mfano, nikisema kwamba hapa nitakupa mfano wa mzazi. Mzazi imeanza kwa kiambishi m, katika wingi itakuwa ni wazazi. Itakuwa ni wazazi. Pili, pengine niseme kwamba nina neno mpwa. Mpwa imeanza kwa kiambishi m, katika wingi itakuwa ni wapwa. Kwa hivyo m wa. Pili, majina katika ngeli ya awa pia huanza kwa kiambishi ama silabi hii, sauti hii mwa, katika wingi ikawa ni wa. Kwa mfano hapa nitasema kwamba nina neno mwalimu, alafu wingi itakuwa ni walimu. Mwanafunzi, wanafunzi, mwa, mwa, wa, wa. Alafu pengine tuongeze kama ni mwanamke, wingi inakuwa ni wanawake. Muundo wa tatu ni majina ambayo yataanza kwa m katika umoja na mi katika wingi. Hapa tuna mtu tunamuita mtume, katika wingi inakuwa ni mitume.
Tuna neno mkunga, wingi inakuwa ni mikunga. Kumbuka kwamba tuna mkunga samaki na tuna mkunga binadamu, yani yule mjuzi ambaye anawasaidia wanawake katika shughuli za kujifungua. Kwa hivyo ikiwa ni mkunga mikunga, hii itakuwa ni mkunga samaki, mkunga mikunga. Halafu kama ni hapa mkunga binadamu, tutasema mkunga, wingi wake ni wakunga. Kwa hivyo mkunga ni mmoja kati ya maneno ambayo tunaweza kusema kwamba ni vitawe, maneno ambayo yana zaidi ya maana moja. Muundo mwingine wa nne ni kwamba mu na wa. Mu tuna muungwana, katika wingi tuna wangwana. Kwa hivyo muungwana, wangwana. Alafu tuna majina ambayo tunapata katika ngeli ya awa ambayo huanza kwa ki katika umoja na vi katika wingi, na majina haya ni kama watu ambao wana ulemavu fulani. Pengine tuseme tuna kipofu, wingi wa kipofu itakuwa ni vipofu. Wingi wa kiwete itakuwa ni viwete. Majina haya pia huenda ikawa pia ni majina ya wanyama. Kwa mfano tuna kinyonga, kinyonga, vinyonga, kinyonga, vinyonga, kipepeo, vipepeo. Kwa hivyo majina kama haya tukiyapata, tusiseme kwamba huenda ukauliza swali kwamba majina yafuatayo yanapatikana katika ngeli gani. Usije ukasema kwamba kipofu, kwa sababu wingi wake ni vipofu, usije ukasema kwamba eti kipofu tunampata katika ngeli ya kivi, tutakuwa tunakosea. Ni kwa nini tunasema kwamba kipofu, kinyonga, kiwete, kipepeo wote tunawapata katika ngeli ya awa? Tunawapata katika ngeli ya awa kwa sababu ya nini? Ya sifa ambazo tulizozitaja pale, ambazo ni uhai, damu, pia wana roho, na pia wao wanaweza wakafa. Kiumbe chochote kile ambacho kina uhai sharti kipate kufa. Halafu sasa kuna muundo mwingine hapa ambao tunasema kwamba nimeweka alama hii ya kinyota kuashiria kwamba majina katika muundo huu, haya majina hayachukui muundo wowote ule, hauna muundo maalum kama haya mengine ambayo ati tusema kwamba ati lazima ianze kwa herufi ama silabi fulani. Hapa itakuwa ni tofauti, lakini katika hali ya wingi itakuwa ni vile. Kwa mfano nitaanza kwa ma. Kwa mfano tunasema tuko na daktari. Daktari wingi wake ni madaktari. Tuko na kobe. Kobe wingi wake ni makobe. Nyani, manyani. Bata, tunakuwa na mabata. Kwa hivyo hiyo ndiyo miundo ambayo inayotumika katika kujua kwamba majina katika ngeli ya awa yanapatikana vipi na yanaundwa vipi. Kwa hivyo tuangalie vivumishi katika ngeli ya awa. Vivumishi katika ngeli ya awa. Hapa tutaenda kuanza kuangalia kiambishi ngeli. Kiambishi ngeli ni sauti ama ni silabi ambayo inayotumika kwa kutambua au kuonyesha nomino fulani inapatikana katika ngeli gani. Na kiambishi ngeli samahani, kiambishi ngeli hupatikana katika kitenzi. Tutaanza. Baba analima. Baba analima. Kwa hivyo nikisema baba analima, a inapatikana kwenye kitenzi, lakini sasa hapa a inatambulisha nomino baba kwamba inapatikana katika ngeli ya awa, ambapo sasa katika hali ya wingi itakuwa ni wa. Kwa hivyo tunasema baba wanalima. Wingi wa baba inaweza ikawa ni kina baba au akina baba. Mfano mwingine tunaweza kusema kwamba samaki Amevuliwa. Samaki amevuliwa. Wingi tunasema kwamba ni samaki wamevuliwa. Samaki wamevuliwa. Kwa hivyo tumethibitisha kiambishi ngeli katika ngeli ya awa ni a na wa. Kiunganifu a. Kiunganifu a inatumika kama kiunganishi, lakini pia ina matumizi mengine. Lakini hapa sasa tutakuja kuangalia mfano, mtoto wa mwalimu ni mtundu. Mtoto wa mwalimu ni mtundu. Kwa hivyo kiunganifu a hapo itasalia kuwa ni wa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ngeli hatuna vile vingine kama i ambayo itakuja na ya. Kwa hivyo hapa tumetumia a ama kiambishi wa kuonyesha umilisi. Mtoto wingi wake utakuwa ni watoto, wa inasalia kuwa ni wa, mwalimu, walimu, ni watundu. Watoto wa walimu ni watundu. Naam, tuangalie vivumishi vya sheria ambao pia huitwa vionyeshi. Vivumishi vya sheria hutumika kwa kuonyesha nafasi, iliyochukuliwa na nomino. Nafasi hizi ni tatu, ambapo tunasema kwamba ni nafasi ya karibu, nafasi ya mbali kidogo na nafasi ya mbali sana, ama ukipenda mbali zaidi. Naam, kama ni mahali ambapo ni karibu tunasema mahali hapa, mahali hapo mbali kidogo na mahali pale. Sasa tukiangalia nafasi hizi tatu katika ngeli ya awa, tumesema kwamba vivumishi vya sheria ni vya kawaida, takriri na visisitizi. Tutaanza na vivumishi vya kawaida. Vivumishi vya kawaida katika ngeli ya awa itakuwa ni huyu, huyo na yule. Huyu karibu, huyo mbali kidogo, yule mbali zaidi. Kwa hivyo kwa mfano, kiranja huyu, kiranja huyo na kiranja yule ana bidii. Kiranja huyu, kiranja huyo, kiranja yule ana bidii. Wingi wa kiranja tunasema kwamba ni viranja. Wingi wa huyu, hawa, huyo, hao, yule, wale, ana. Kumbuka hiyo a, wana bidii. Kwa hivyo sentensi yetu inakuwa ni hivyo. Vivumishi vya kawaida katika umoja, huyu, huyo na yule. Katika wingi, hawa, hao na wale. Tukija hapa takriri ama radidi, basi itaashiria kwamba tutakuwa tunarudia viashiria vivyo hivyo. Kwa mfano, huyu itakuwa ni huyu, huyu, huyo, huyo na yule, yule. Wingi, hawa, hawa, hao, hao na wale, wale. Mfano katika sentensi ni kama binti huyu huyu ataozwa kwa tajiri. Binti huyu huyu ataozwa kwa tajiri. Wingi inakuwa ni mabinti hawa hawa wataozwa kwa matajiri.
Mabinti hawa hawa wataozwa kwa matajiri. Vivumishi vya sheria visisitizi. Hapo tunasisitiza, tunasema kwamba kile ambacho kinachosemwa ndicho kinachokubalika. Tutasema kwa mfano hapa sasa, tukiangalia tutasema huyu, tutasema kwamba kiashiria cha karibu itakuwa ni yuyu, huyu, mbali kidogo yuyo, huyo, alafu yule, yule. Wingi wawa, hawa, wao, hao, alafu wale, wale. Mfano katika sentensi tunasema nzige yuyu huyu amesababisha maafa. Wingi, kumbuka nzige ni mdudu anayefanana na panzi. Nzige wawa hawa wamesababisha maafa. Vizuri. Kwa hivyo baada ya kuangalia vivumishi hivi, sasa tunasonga mbele kwa kuangalia vivumishi vimilikishi. Naam, vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi hutumika kuonyesha dhana ya umilisi kati ya nomino na nomino au nomino na sifa fulani. Naam, vivumishi vimilikishi pia vikitumika vinatumika pamoja na nafsi, na tulitaja nafsi katika kipindi chetu cha mwisho tukasema kwamba nafsi za Kiswahili ni tatu, ambapo tuko na mimi, wewe na yeye. Naam, kivumishi kimilikishi katika nafsi ya kwanza tunasema kwamba ni angu, nafsi ya pili ni ako, nafsi ya tatu ni ake. Katika wingi, wingi wa mimi ni sisi, wewe wingi ni ninyi au nyinyi, alafu nafsi ya tatu yeye ni wao. Wingi wa angu itakuwa ni etu, wingi wa ako itakuwa ni enu, na wingi wa ake itakuwa ni ao. Naam, kwa hivyo ni vivumishi gani ambavyo tutakavyoweka hapa? Hapa tunasema kwamba hapa ni katika hali ya umoja, hapa ni katika hali ya wingi. Viambishi gani tunastahili kuweka hapa? Viambishi tutakavyoweka hapa vitakuwa ni viambishi wa, viambishi wa sawia na pale. Kwa hivyo itakuwa ni vipi? Mfano katika sentensi, mzazi wangu amefika shuleni. Wingi inakuwa ni mzazi. Kumbuka jinsi ile miundo tuliyosema, mzazi inakuwa ni wazazi. Angu wingi wake ni mimi, angu, mzazi wangu mimi. Wingi inakuwa ni wazazi wetu. Amefika, kumbuka kiambishi a, wamefika shuleni. Mfano mwingine, mpwa wako wewe, mpwa wako amefaulu. Amefaulu, wingi itakuwa ni wapwa wenu wamefaulu. Mfano wa mwisho tukitumia nafsi ya tatu, yeye. Tuseme kwamba Mbwa wake anatisha. Mbwa wake anatisha. Wingi, mbwa wao wanatisha. Vizuri. Kwa hivyo tukimaliza hapo, sasa tuangalie vivumishi vya pekee au ukipenda kwamba utavita vivumishi halisi. Naam, vivumishi vya pekee tuko na ote na oote. Tuanze na ote. Ote hutumika kuonyesha ujumla bila ya kubakisha au kubagua. Kwa hivyo tunasema kwamba mara nyingi tunatumia katika hali ya wingi, lakini tunasema kwamba fisi alimla mbuzi wote. Fisi alimla mbuzi wote. Kwa hivyo tumetumia kiambishi wa. Wingi inakuwa ni fisi waliwala mbuzi wote. Kwa hivyo inasalia kuwa vile. Tuje tuangalie kivumishi cha pekee oote. Oote tunasema kwamba hutumika kwa kuonyesha dhana ya kutojali. Kama sio kutojali, basi inaashiria kwamba pia kuna ubaguzi fulani, kuna kule kubagua. Naam, tunasema kwamba mwalimu atamhitaji mwanafunzi. Mwalimu atamhitaji mwanafunzi yeyote. Kwa hivyo mwalimu hataki kujua kwamba ni mwanafunzi gani atakayefika, bali yeye kila anachotarajia kupata ni kwamba anataka kuona mwanafunzi huyo ikiwa amefika. Wingi tunasema kwamba wingi wa mwalimu, samahani, wingi wa mwalimu ni walimu watawahitaji wanafunzi wowote. Kwa hivyo tafadhali tazama viambishi vinavyojazwa pale. Kwa hivyo hapo tumetumia kiambishi cha kivumishi cha pekee wote na oote. Sasa tuje hapa kwenye enye. Hapa kwenye enye tunasema vipi? Kivumishi cha pekee enye hutumika kwa kuonyesha umilisi. Hutumika kwa kuonyesha umilisi. Kwa mfano, mwenye kalamu ameichukua. Mwenye kalamu ameichukua. Wingi, wenye kalamu wamezichukua. Kwa hivyo itakuwa ni hivyo. Mfano mwingine wa enye, baba mwenye kidevu anafurahisha. Baba mwenye kidevu anafurahisha. Kwa hivyo baba huyu ana nini? Ana kidevu. Kwa hivyo baba wenye videvu wanafurahisha. Enyewe inatumika kuonyesha vitu viwili. Moja, inaweza ikatumika kuonyesha umilisi na pia inaweza ikatumika kuonyesha upekee wa aina yake bila ya kusaidiwa na kitu kingine. Kwa mfano, mzee alibeba mzigo mwenyewe.
Mzee alibeba mzigo mwenyewe. Hakuna mtu aliyemsaidia mzee kubeba mzigo wake. Kwa hivyo wingi itakuwa ni wazee walibeba mizigo wenyewe. Hapa ni upekee. Naam, ili tukuonyesha umilisi, kofia imechukuliwa na mwenyewe. Kofia imechukuliwa na mwenyewe. Wingi itakuwa ni kofia zimechukuliwa na wenyewe. Kivumishi cha mwisho halisi, ingi na ingine. Ingi na ingine. Ingi. Ingi mara nyingi hutumika kwa wingi. Kwa hivyo tutasema kwamba watoto wengi wanaugua utapiamlo. Watoto wengi wanaugua utapiamlo. Mwingine kuongeza, tutumie tu neno mtoto. Mtoto mwingine, mtoto mwingine atapewa dawa. Wingi, watoto wengine watapewa dawa. Naam, vivumishi vya sifa na mifano ni kama eupe, eusi na embamba. Sifa tunatumia kwa kuonyesha au kwa kueleza tabia au maumbile ya mtu au kitu. Tutumie eupe au eusi. Nyani mweusi ana sura ya kupendeza. Nyani mweusi, kwa hivyo sifa ndio hiyo, tunachukua kiambishi hiyo. Wingi tulisema kwamba wingi wa nyani ni manyani weusi wana sura za kupendeza. Wana sura za kupendeza. Msichana mwembamba. Msichana mwembamba ana maringo. Wingi, wasichana wembamba wana maringo. Wasichana wembamba wana maringo. Vikanushi. Tutakanusha sentensi katika ngeli ya awa kivipi? Tutakanusha kwa kutumia kiambishi ha. Kwa mfano, mende alianguka. Mende alianguka kichali chali. Tukikanusha tutasema kwamba mende ha kuanguka. Mende hakuanguka kichali chali. Kwa hivyo wanafunzi, hivyo ndivyo tunavyo kanusha sentensi katika ngeli ya awa kwa kutumia kiambishi ha. Kwa hivyo Wanafunzi, kufikia hapo tutakuwa tunakamilisha kipindi chetu cha leo, na pia nimekuachia zoezi la kujikadiria, uangalie kwamba ni wapi ambapo umeelewa na ni wapi ambapo utakapokuwa na changamoto. Hivyo basi, hadi siku nyingine tena, shukrani.